Kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo yanatarajiwa kitaifa kufanyika tarehe 8 mwezi wa 3 2025 katika jiji la Arusha, Aga Khan Foundation kwa kushirikiana na TGNP chini ya ufadhili wa ubalozi wa Ireland nchini Tanzania kupitia mradi wa Tuinuke Pamoja kwa kushirikiana na vikundi vya kijamii kutokea Chemba na Kondoa wameazimisha kwa kutoa elimu ya usawa wa kijinsia na kupanda miti 1000 katika shule ya msingi na sekondari Ntomoko iliyopo katika wilaya ya Kondoa jijini Dodoma.
Kwa majina naitwa Paulina Paulo Duma, ni mkazi wa Kondoa mjini, mtaa wa Ubembeni. Ni moja katika wahusika ambao tumekuja na vikundi vilivyounganishwa na Tuinuke Pamoja pamoja na Aga Khan. Katika kuiendea siku hii ya mwanamke, tumekuja kuungana na watu wa kijiji cha Ntomoko tukifata agizo lile la upandaji miti kuifanya Dodoma kuwa ya kijani. Kwa hiyo tumefika hapa katika kijiji cha Ntomoko kwa ajili ya kupanda miti tukishirikiana na shirika la Tuinuke Pamoja pamoja na Aga Khan. Kwa kweli wametupokea vizuri wananchi wa hapa Ntomoko, tumeshiriki nao katika kupanda miti pamoja na wanafunzi katika sekondari hii ya Ntomoko.
Jina naitwa Anas J Mtuka, ni mkazi wa Ntomoko. Nashukuru ugeni uliotufikia kwa ajili ya utekelezaji upandaji miti katika shule yetu hii ya sekondari pamoja na shule ya msingi. Pamoja na hilo, mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwamba mti ni muhimu, sababu ukikuwa mti, kuna miti ya matunda, kuna miti ya maua, kuna miti ya kivuli. Kwa hiyo hata ninapoangalia ndugu zangu wote wengine wamekaa kwenye kivuli na wengine juani, lakini wanaostarehe sana ni walio kwenye kivuli. Tuendane na sera kwamba miti tumepanda, lakini tumekuta katika shule ile ya sekondari Ntomoko huduma za jamii hazipo, maji. Kwa hiyo tukipata maji tutazidi kupanda miti na tutaendelea na zoezi lingine tena. Na lingine ni kwamba kwa sababu kikundi kama hiki ni kikundi kikubwa, mnapofika popote pale, iwe ni chachu kutuma salamu za watu wa Ntomoko, sisi tumewashukuru, na nyinyi muangalie mlichokiona ambacho kinawezekana kwa kikundi chenu, basi mnaweza mkatilia nguvu zenu mkakileta hapa.
Mimi naitwa Ibrahim Bakari Isa, nimesomea shule ya msingi Mwisanga na sasa hivi niko sekondari form 1 katika shule ya sekondari Ntomoko. Napenda kuwashukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Halmashauri ya Wilaya ya Kondoa kwa kushirikiana na wadau wetu Aga Khan Foundation na TGNP kwa kutuletea elimu ya usawa wa kijinsia kwa wanawake.
Kwa majina naitwa Shirina Idrisa Bakari, mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Ntomoko. Napenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Halmashauri ya Wilaya ya Kondoa na wadau wetu Aga Khan Foundation na TGNP kwa kushirikiana nasi katika kuelekea kilele cha siku ya wanawake duniani. Lakini pia napenda kuwashukuru wadau wetu kwa kushirikiana na sisi katika shule yetu katika swala zima la upandaji wa miti. Upandaji wa miti katika shule yetu unasaidia kwanza wanafunzi kupata sehemu ya kukaa wakati wa kujisomea, lakini pia inasaidia katika utunzaji wa mazingira kama vile kutunza uoto wa asili, lakini pia na kupata hewa ya oxygen.
Kwa majina naitwa Mkulusumu Eliasau Saidi, ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Ntomoko. Napenda kuishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Halmashauri ya Wilaya ya Kondoa na wadau wa Aga Khan Foundation na TGNP kwa kutuletea elimu ya usawa wa kijinsia katika kumkomboa mwanamke kiuchumi, kielimu na kijamii.
Kwa majina naitwa Mwalimu Nicholas Diamond Mwanjali, ni kaimu mkuu wa shule ya sekondari Ntomoko. Tunashukuru kwa siku ya leo ya Jumatatu tumetembelewa na ugeni mkubwa katika Kilele cha kuelekea siku ya wanawake duniani, tumetembelewa na wageni kutoka kwa Aga Khan na TGNP ambao ni wadau wetu katika kuendeleza maendeleo katika Kondoa yetu na pia katika zoezi zima au harakati nzima ya kukijanisha Dodoma. Hivyo wamekuja katika shule yetu ya sekondari Ntomoko ili kuadhimisha siku hiyo ya wanawake kwa kupanda miti takribani kama miti 500 hivi. Hivyo tunasema asante kwa ujio wao na pia mbali na hilo walishirikiana na wanafunzi katika masuala mbalimbali, pia wakatoa elimu inayohusiana na haki sawa kwa wanawake na kwa wanaume. Na pia walitoa elimu kwa wanawake ili kuweza kujiamini zaidi katika maamuzi mbalimbali na mambo mbalimbali.
Leo tumeshirikiana vizuri sana na walimu wa Ntomoko, afisa mtendaji, wadau wa TGNP, mtandao wa jinsia Tanzania, pamoja na mtandao na shirika la Aga Khan Foundation ambao pia wamekuwa ni wadau wazuri sana wa maendeleo na hasa wakigusa masuala kadha kadha ya wanawake kuhusu masuala ya jinsia, masuala ya kupambana na ukatili wa kijinsia, lakini uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Na uwezeshaji unagusa makundi yote, wanawake, wanaume na vijana pia. Wamekuwa wakifanya hiyo shughuli na wataendelea na mradi mpaka 2027. Tumeshirikiana nao vizuri sana katika maadhimisho haya. Mtandao wa Jinsia Tanzania na wao wamekuwa ni wadau wazuri ambao pia tumeshirikiana nao kwa kuunda vituo vya taarifa na maarifa kumkomboa huyu mtoto wa kike na mwanamke na jamii nzima kwa ujumla. Tuna kituo cha taarifa na maarifa Haubi, lakini tuna kingine sasa hivi kinaandaliwa kule KK na tayari wameshaanza maandalizi yale ya awali. Kwa hiyo ni wadau mbalimbali ambao pia wanashiriki na sisi katika kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anakombolewa, mwanamke anakombolewa, lakini jamii nzima inajitambua mchango wa mwanamke katika jamii. Jinsi gani sasa tuweze kuzingatia mchango, lakini tumfanye apige hatua, asonge mbele.
Kwa majina naitwa Rubengo Rubengo, mimi natokea katika mradi wa Tuinuke Pamoja. Ni mradi ambao unatekelezwa na Aga Khan Foundation kwa kushirikiana na TGNP, lakini kwa kufadhiliwa na ubalozi wa Ireland Tanzania. Mradi huu ni mradi ambao unafanyika Dodoma nzima, lakini kwa sasa tupo Chemba pamoja na Kondoa. Hivyo siku ya leo tupo katika shule ya sekondari Ntomoko, wilaya ya Kondoa, ambapo hapa tumekuja kupanda miti kwa ajili ya maadhimisho ya kuelekea kilele cha siku ya wanawake duniani. Hivyo tukaamua tuje kukijanisha katika shule hii ya Ntomoko katika wilaya ya Kondoa, lakini tumeweza pia kuwafikia watoto wa shule na kuwapatia elimu ya usawa wa kijinsia ili kuweza kuhakikisha wanapata elimu yenye usawa, lakini wanafikia ndoto zao ambazo wanaziota katika maisha yao. Hususa huku ni mazingira ya vijijini, hivyo mtoto wa kike anakuwa anapitia changamoto nyingi sana tofauti na watoto wa kiume. Hivyo kwa sisi kama wadau wa elimu lakini wadau wa maendeleo, kufika hapa tunaona ni mwelekeo ambao unaweza ukaleta matokeo chanya na kuchange mindset za hawa watoto hapa shuleni, kwani elimu tuliyowapatia tuna imani wataenda kuifanyia kazi na kuhakikisha tunabadilisha dhana ambazo wanaziwaza katika jamii zao, hivyo kupelekea kupata usawa wa kijinsia katika jamii yao.
Mimi ni Wilson John, Jimbi TV, Dodoma.